Huo mkataba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasema hawatakutokea tena wanaokutokea kwenye ndoto zako. Hey, hawatakuona tena kwa jina la Yesu. Hey. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukiota ndoto unazini na mtu aliyekufa, maanake ulimwengu wa roho wewe upo kuzimu na pia umetawaliwa na majini. Lakini kuna hii ndoto ambayo inawatesa watu wengi. Kisha ukaota ndoto unazini na mnyama. Kuna mwingine analala anaota ndoto anazini na mnyama, anazini na mbwa, anazini na ng'ombe, anazini na kuku, anazini na bata, anazini na mbuzi, anazini na mnyama wa aina yoyote. Ukiota ndoto unafanya mapenzi na mnyama, ni alama ya uganga, ni alama ya kupokea uganga au uaguzi. Sema amina kubwa kabisa. Sema tena amina. Au ni alama kwamba unapewa taarifa kwamba ndani yako kuna roho ya uganga. Ukiota ndoto unazini na wanyama. Na maandiko yamenena wazi, amelaaniwa mtu yoyote atakayelala na mnyama wa aina yoyote. Utaandika kitabu cha Torati 27 na mstari wake wa 21. Ukiota ndoto unazini na mnyama ni alama ya kupokea roho ya uganga. Kuna hilo nyingine, kuota ndoto unafanya tendo la ndoa na ndege wa angani ni roho ya uchawi na uganga, unalala na majini. Kuna mwingine analala usiku anaota ndoto anazini na ndege wanaoruka angani. Manake ni kwamba ndani yako kuna roho ya uchawi. Manake wewe ni mchawi. Sema amina kubwa kabisa. Ukiota ndoto unazini na ndege wa angani, manake kuna roho ya uchawi ambayo inakufuatilia ulimwengu wa roho, na usiposhughulikia hii roho utashangaa inakuwa na kuota na kuongezeka, itakupelekea wewe upoteze baraka zako na mafanikio yako. Sema amina kubwa kabisa. Sasa kuna hizi ndoto ambazo pia watu wengi zimekuwa zikiwatesa. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto mbwa au paka. Kuota ndoto mbwa au paka. Sasa ndoto